Wanasema siri siyo siri tena. Hamisa Mobetto na Aziz Ki wameamua kuweka mapenzi yao wazi. Zamani walipoanza walikuwa wanajificha ficha, mara Hamisa anamsapoti Aziz Ki, akaenda mpaka ile ilikuwa Yanga Day wakavishana t-shirt, lakini pia ikasemekana Aziz Ki amepoteza simu, kulikuwa na mambo yao ya siri. Wakawa wanafichiana fichiana mpaka Hamisa kufungua duka kufanya biashara zake, Aziz Ki akaja kumsapoti, lakini bado walikuwa hawajaweka wazi. Sasa jana wameshare posti zao mbalimbali, picha pamoja na video wakiwa wanakula bata Dubai, wako tu wawili. Sasa inasemekana kwamba mapenzi ndio kwanza yameanza. Sasa ukipita mitandaoni kwenye comment mbalimbali, mashabiki wa Yanga hawa wameonekana wakilalamika, wakimshutumu Hamisa kwamba ni Delila yupo kazini, ameshaanza kazi ya kumshusha Aziz Ki, akija tena hana kipaji. We bibi mwachie, we hii ni jini Maimuna lilotumwa kumwangamiza. Wengine wanasema mapenzi shikamoo, Delila yupo kazini, aondoki tena TZ huyu mwamba. Wengine wamekuwa wakimwambia kwamba Aziz Ki raundi hii amekamatika na kuondoka da hiyo asahau, kutokana na mapenzi ya mtoto mkali. Lakini pia wana Simba hawa wameonekana wakifurahishwa na kitendo cha Hamisa Mobetto kumng'ang'ania Aziz Ki au penzi lao, kutokana na kwamba Aziz Ki atakuwa hafanyi vizuri kwenye mpira, na hivi karibuni Yanga imekuwa haifanyi vizuri sana kama watu walivyotarajia, kwa sababu kuna viungo makini sana, lakini wameonekana wakipuyanga wakizidiwa na Simba. Mengine akirudi hamna mtu hapo kuisha habari yake, ngoja nitafute pesa du. Wengine anasema rais wa Aziz Ki akiona hii inaitwa nyumbani kuchapwa viboko. Kwamba rais wake wa Yanga akiona hii atamwambia Aziz Ki arudi nyumbani, na akirudi atachapwa viboko. Sasa kwako wewe mpenzi mtazamaji, unaweza ukatuambia penzi lao limenoga, wamedamshi, au ndo ile tu kutafuta kiki tu basi ionekane wana vibe mjini? Achia komenti yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare.